Jamani.
Ulimtongoza wewe. Sasa huoni kwamba wewe ndio ulianza kuchokoza kwa sababu unatakiwa kwamba kubeba mzigo sasa wa kumuoa?
Hamna, hapo wote tulikubaliana.
Wote mlikubaliana. Kwa hiyo hamkukubaliana kuoana, mlikubaliana kulala tu na mahusiano.
Kulala naye, kuwa na mahusiano.
Bahati mbaya imetokea mimba. Baada ya kumwambia sasa kwamba amekukwambia wewe amepata ujauzito, amekwambia wewe sasa ukasema kwamba hii mimba ukaikubali, umeikubali.
Aliniambia. Alikubali.
Sasa na lengo la kuhusiana kuoa, yeye akikwambia kuoana, ameshakwambia ama hajakwambia?
Aliniambia.
Ila wewe ukasemaje?
Mimi mwenyewe sijajipanga.
Ukamwambia mimi sijajipanga. Ongeza sauti sasa, rafiki tunapiga story.
Nikamwambia sijajipanga.
Ukasema kwamba mimi sijajipanga kukuoa. Si wewe kwa nini una si huyo sasa ndio umuoe kwa sababu tayari umeshapata naye mtoto. Unataka uoe huku na kuoa huku na uoe kwa nini wakati wewe mwanamke umehangaika naye? Huyu rafiki yangu amenifurahisha kwa sababu anasema yeye amempa ujauzito binti na huo ujauzito hakutarajia, na wao walielewana tu kwamba itokee hivyo imetokea, walale, alafu baada ya hapo maisha yaendelee. Bahati mbaya mimba imetokea. Mimi nishauri kijana mwenzangu, hata kama umejikuta umetembea na mwanamke akapata ujauzito, usije ukakataa mtoto yule. Mtoto yule ni baraka kutoka kwa Mungu, haijalishi amepatikana katika mazingira gani. Jambo jingine, nashauri kama kijana, usifanye mistake kama aliyoifanya huyu rafiki yangu. Huyu rafiki yangu amefanya mistake moja ambayo ni hatari sana, kutembea na mwanamke ambaye hajamridhia, na huku anajua kabisa mwanamke anaweza kabeba ujauzito. Hivyo sasa ina maana huenda yule mwanamke hakumridhia, amejikuta tu amepata nini, ujauzito. Sasa kuhusiana swala kumuoa halipo, na yule mwanamke na yeye kiufahamu, binti yule na yeye hakuwa hata na mfumo huo. Ina maana tu kwamba kijana, usiishi maisha ya kufanya vitu pasipokuwa na malengo. Usikubaliane na starehe ya muda mfupi inayoweza kukuharibia maisha yako. Sasa unaona kijana kama huyu, yeye anasema kwamba yani yeye hana malengo ya kuoa, kwamba yeye walikubaliana ni kukubaliana kwamba alimkubalia yeye mwanamke. Kwa hiyo yeye anasema mimi sina kosa kwa sababu sikumwambia kama nitamuoa. Niko najaribu kupiga stori na wadogo zangu hapa ambapo ni sehemu ambapo mimi nimepitia, nimezaliwa maeneo kama haya. Maeneo haya nimepita nikiwa mdogo na umri wa miaka kama 9, nadhani kuelekea kwenye 8 na kuelekea kwenye 10 huko. Kwa hiyo kumbukumbu zangu enzi hizo huku ni pori sana. Sasa nakuja kupita nyakati kama hizi, kumetengenezwa kidogo na kunaonekana kuna lami lami hizo zimepita lami. Miaka hiyo ilikuwa hakuna ile barabara, ilikuwa ni barabara ya vumbi. Sasa hebu nisogelee hapa mtu wa kamera kidogo, ili tupate sauti kidogo. Ndio sasa nataka kupiga story na wadogo zangu hapa. Sasa wewe rafiki yangu, wewe unafanya nini maeneo haya? Ongeza sauti sasa, unafanyaje hapa maeneo hapo?
Nachunga.
Unachunga hizi ng'ombe ni za nani?
Bosi.
Ng'ombe ni za bosi. Kwa hiyo wewe umeajiriwa. Hebu nisogezee simu mdogo wangu. Umeajiriwa na bosi. Kwa hiyo ni ng'ombe ngapi ambazo umeajiriwa nazo?
Ng'ombe nyingi.
Ni ng'ombe nyingi, ziko kama ngapi?
300.
Ni ng'ombe kama 300. Kwa hiyo hapa kuna ng'ombe 300 zipo
Hapa
na kupita
bado yamo wengine wanachakata.
zimeingia humo ndani. Sasa ili kuzitoa sasa unazitoaje?
Zitakuja zenyewe.
Zinakuja zenyewe. Ah, wewe bwana wewe. Zinajuaje sasa zije zenyewe? Unajuaje?
Zinajua muda umekaribia umefika.
Zinajua zenyewe kwamba muda umekaribia umefika.
Zinajua kwenda nyumbani.
Hebu nisogezee hapa hivi. Mtazamaji, kuna jambo. Mimi ni mchungaji ambaye nimechunga zamani, nimechunga ng'ombe. Sasa hivi ni mchungaji wa kiroho. Lakini hapa tunazungumza sasa uchungaji, asili yake uchungaji kimwili, kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo kuna vitu viwili usivichanganye. Mimi ni mchungaji zamani kwa nachunga ng'ombe, lakini sasa hivi nachunga kondoo wa Bwana. Lakini katika kupiga story na rafiki yangu hapa, kwa experience yangu mpya na ngeni, sasa ninamuuliza swali kwamba je, wewe umeajiriwa? Akasema nimeajiriwa. Ng'ombe wangapi ambao umepewa na bosi wako? Akasema zaidi ya ng'ombe 300 na anawachunga. Sasa namuuliza wameingia kwenye manyasi nyasi, yani wako kwenye manyasi mle ndani, umeelewa vizuri? Alafu huko ndani ina maana yeye hapaoni kwamba wameingiaje. Lakini sasa namuuliza swali, je, utajuaje sasa wale ng'ombe umeondoka nao wote? La sivyo si unawaacha humo ndani kwenye manyasi. Anachoniambia kwamba ng'ombe huwa wanajua wakati wake kwamba muda umefika wa kurudi wapi?
Kurudi nyumbani. Sasa umeshawahi kuona hiyo maajabu kwamba majira ng'ombe anajua kwamba huu muda sasa natakiwa niende nyumbani. Kwa hiyo mchungaji mwenyewe anachunga, hana wasiwasi kwamba ng'ombe 300 zote zitatoka kwenye manyasi ambapo yeye ndani hawezi kuingia, lakini muda ukifika zile ng'ombe zitaanza kutoka. Ni swali ambalo nimejaribu kukuuliza sasa, wewe ambaye umekuwepo katika maisha yako ya kiroho. Unaishi maisha ya kiroho toka umezaliwa, bado wewe ni mtenda dhambi. Unaishi maisha ya kiroho bado wewe, yani umezaliwa katika dunia hii, umeendelea kwenda mbali zaidi na uso wa Mungu. Hauisikii hata sauti ya Mungu kwamba ni majira ya kurudi nyumbani mwa Bwana, ya kuokoka na kubadilisha maisha yako, kurejea katika mikono ya Bwana. Sasa kama ng'ombe anaweza akajua majira ya kurudi nyumbani zizini ama kurudi nyumbani, iweje wewe mwanadamu usiwe na namna ya kuweza kujua kwamba unatakiwa kurudi nyumbani? Kwa hiyo ni jambo moja ambalo linahitajika sana uweze kujifunza kupitia hili jambo kwamba ng'ombe huwa wanajua majira ya kurudi nyumbani. Okay, kwa hiyo bosi, nisogezee tena hapa kameramani wangu nisogezee. Kwa hiyo sasa bosi wangu kwamba kwa hiyo ng'ombe karibu 300 nachunga.
Eh,
Na mpaka sasa hivi una miaka mingapi unachunga? Ongeza sauti kidogo, una miaka kama miwili. Sasa wewe mchungaji, kama unachunga ng'ombe nyingi kama hizo, unalipwa kama shilingi ngapi?
hela ndogo.
Kama shilingi ngapi? Hela ndogo ni shilingi ngapi? 50,000 kwa mwezi. Unakula hapo hapo
Kulala
na kulala hapo hapo. Anakulipa shilingi 50,000 kwa mwezi. Sasa hiyo 50,000 wewe umeiwekea malengo gani?
na kabla naununua kuku mbili.
Unanunua vikuku. Baadaye kutoka kwenye kuku unanunua mbuzi. Kweli?
Eh,
Malengo yako wewe ni kuja kununua ng'ombe na wewe uwe na ng'ombe nyingi kutoka kwenye 50,000 50,000 ya kila mwezi.
eh, eh.
Kutoka sasa hivi umekusanya shilingi ngapi kwenye, yani kwenye zile pesa ambazo umepewa toka sasa hivi mpaka hapo umekusanya shilingi ngapi?
Na vimbuzi saba.
Una vimbuzi 7 toka umeanza kufanya hii kazi. Kweli? Na vyenyewe uko navyo hapo hapo kwenye zizi.
Eh,
Vyenyewe viko nyumbani. Oh. Na bosi wako anajua hilo hali.
anajua.
Kwa hiyo toka umeajiriwa kwa huyo bosi wako mmoja, una ndani ya miaka miwili amekulipa hizo hela zote, umenunua vimbuzi.
Nyingine tena nachezea.
Nyingine unajikuta unachezea chezea, unapoteza poteza.
Eh,
Na unagundua kabisa kwamba kuna sometime unafanya mistake.
eh, eh.
Si ndio? Sasa unachezea kwa ajili ya nini rafiki yangu nieleze? Unaonga?
Ya, ya pesa.
Eh?
Starehe.
Starehe ya kuonga.
Eh, eh.
Hebu nisogezee bwana hapa simu. Rafiki yangu huyu anasema kwamba kuna wakati mwingine angekuwa na mbuzi nyingi katika kulipwa na bosi wake kuchunga ng'ombe karibu 300, analipa shilingi 50,000 50. Sasa anasema mpaka toka ameanza kulipa ndani ya miaka miwili, hiyo hiyo 50,000 50 imenunua mbuzi 7. Lakini lengo lake anatoka hapo, ameanza na kuku, akanunua mbuzi, sasa anataka kuelekea kwenda kununua nini? Ng'ombe. Sasa jambo moja ambalo natakiwa ujiulize swali. Nimemuuliza swali kwamba vipi, hizo ndio peke yake ambazo umekusanya toka umeanza kufanya hiyo kazi? Anasema ni nyingi tu, nyingine amechezea chezea. Nikamuuliza amechezea chezea wapi? Anasema amechezea chezea kwa wanawake. Wapi? Raha ya senta. Sasa unajua kijijini kuna mahala kule wanaita senta, yani sehemu ambapo kuna kituo kijijini, lakini unakuta ni senta ya mjini. Sasa hapo unakuta kuna watoto wa kike na yeye. Kwa hiyo kwa umri wake huyu kijana, kwa hiyo anachukua 50,000 anaenda kuonga. Sasa kwa nini unaonga bwana rafiki yangu? Hujui kwamba maisha haya mpaka ujipange kwamba ili maisha baadaye uje ukae na mke wako. Sasa wewe kwa nini unaanza kuonga mapema bwana? Si utafilisika sasa, hautaweza kufikia kwenye ng'ombe.
Maisha itafika tu, familia.
Wewe nisogezee bwana, nisogezee simu hapa, nisogezee. Nisogezee simu. Kwamba yani uone kwamba utachelewa kufika kwenye ng'ombe kwa sababu ya kuongaonga wanawake.
Sasa hivi nimejirekebisha.
Sasa hivi umejirekebisha. Uko serious kabisa.
Niko serious.
Mtazamaji, kumbe kuna kijana ana akili sana hapa. Anasema amejirekebisha, amegundua hichi anachokifanya ni ujinga, atafilisika. Toka umeanza kuonga hao wanawake hao, wameweza kutambua nafasi yako hata mara moja kukuheshimu na nini, au ndio wamekukimbia kabisa?
Nyingine
Wanawake ni wajuaji, wajanja wajanja. Kwa hiyo wamekula ng'ombe zako. Wamekula 50,000 50,000 zako mpaka sasa hivi hawapo tena.
Tena maisha kukulia wakufahamu wakufahamu.
Wakimaliza kukulia hizo hela na hawakujui, wamekudanganya danganya. Lakini sasa hivi hauna binti yoyote au mabinti wawili?
Sasa hivi sina.
Hauna kabisa, umeweka pembeni.
Nitafute maisha kwanza.
Utafute kwanza maisha.
Rafiki yangu mimi niko napiga story na wadogo zangu ambao miaka mingi mimi nimepita huku, maisha haya nimeyapitia kuchunga ng'ombe. Sasa nataka niende nikapige story tena na rafiki yangu mwingine yuko hapa. Wewe unaitwa nani bwana? Unaitwa?
Fred.
Freddy. Ah, Freddy. Wewe umeanza hii kazi ya kuchunga ng'ombe toka muda gani? 2018. Wewe una mke? Hamna. Unaishi nyumbani? Kweli? Sasa una miaka mingapi sasa hivi?
Naishi nyumbani.
Una miaka 24. Huku unaishi nyumbani. Na wazazi wako wamekukubalia kabisa kwa mila na desturi za Kisukuma kuishi nyumbani miaka 24.
Eh.
Wamekubali? Mbona desturi ya Wasukuma unapofikisha umri wa miaka unatakiwa uende ukajitegemee. Sasa wewe kwa nini
Hamna. Hata achina ng'ombe.
Unaruhusiwa kukaa nyumbani? Lakini wewe binafsi, wewe kama wewe, hauoni kwamba kwa umri uliofika unatakiwa uanze kujitafutia maisha?
Haipo kabisa, hamna.
Ah, okay, sawa. Kwa umri ambao uliofika sasa hivi ukichunga ng'ombe, hizi ng'ombe ni za wapi?
Hizi
Mm. Eh?
mimi
Ni za kwenu, za kwako?
za
Za nyumbani, za baba na mama. Baba yupo na mama yupo, wote wakawa wamekaa pamoja, wameachana.
pamoja.
Mama yuko wapi sasa? Yeye mwenyewe hayupo na baba, wewe unaishi na baba yako. Eh. Sasa unasemaje ng'ombe ni za nyumbani wakati baba na mama hawako pamoja?
Eh.
Sasa hizo ng'ombe mmeziweka pembeni, lakini na wazazi wenu. Sasa wewe unaishi wapi? Maana sijakuelewa.
Naishi humu kijijini.
Unaishi kwa baba, unaishi kwa mama?
Eh.
Kwa hizi ng'ombe ni za baba, ni za mama?
Sawa.
Ni za mama, sio za baba. Ah, ina maana baba hakuwa mnunuzi wa ng'ombe, hakununua ng'ombe, alinunua mama. Imekuwa kuwaje baba wakati baba ndio mtafutaji, mama akamiliki ng'ombe, baba asipate ng'ombe?
Unasikia babake na babake.
Eh, wametofautiana akili. Mtazamaji, hebu sikiliza huyu rafiki yangu anasema, au kwa umri wake ana miaka 24. Umeelewa? Na anaishi ni kwa mama eh? Anaishi kwa mama yake na anachunga ng'ombe. Umeelewa? Ana miaka 24. Sasa ninamuuliza swali, kwa nini baba hana ng'ombe na hizo ng'ombe anazozichunga ziko ngapi?
Hapa.
Ziko karibu 200. Na hauna kumbukumbu nazo kamili sasa.
Nazo kabisa 200.
Ni ziko 200 na ni ng'ombe za mama yako.
Eh.
Eh?
Eh.
Kweli?
Eh.
Sasa baba ilikuwa kuwaje akawa hana ng'ombe?
Nakwambia hii akili kutegemea
Alikuwa anakunywa pombe sana. Uko serious?
kwa serious.
Kwa hiyo mwisho wa siku akatengana, yeye akawa hana chochote, mama akawa na kitu.
Eh.
Kweli kabisa. Ah. Sasa wewe unajifunza nini kupitia baba yako? Wewe kama mwanaume unahisi kwamba hayo maisha ni huwezi ukayarithi hayo maisha, kwa sababu mtoto waga anarithi.
Wewe
Huwezi kurithi, lazima umiliki ng'ombe. Una mpango wa kumiliki ng'ombe ngapi?
hata
Hata 100. Sasa umeshaanza kukusanya ng'ombe mpaka sasa hivi au ndio hizo hizo?
na malengo.
Una malengo. Sasa miaka 24 hayo malengo umeyawekaje na bado huko unatumika ng'ombe za nyumbani? Hayo malengo yanakamilikaje sasa?
Na makondoo, na makondoo.
Una makondoo umeweka wapi?
Yote.
Ziko nyumbani. Sasa hizo nani anazichunga wakati wewe unachunga ng'ombe?
Wadogo.
Wapo wadogo wadogo. Wadogo zako ndio wanaozichunga hizo kondoo. Ziko kondoo ngapi?
Zaidi
Ziko 20. Kwa hiyo kumbe na wewe unawachungia ng'ombe wa nyumbani, lakini wewe una kondoo zako. Lengo lako unataka kuwa na kondoo ngapi?
lengo langu wakipata 50 hivyo naleta ng'ombe
Unaleta ng'ombe. Kumbe kondoo kama 20 au 50 unaweza ukaleta ng'ombe mbili tu.
Hamna, unabakiza tena na nyingine.
Eh. Ah, unabakiza na nyingine. Okay, sasa swali langu, kwa umri wa miaka 24 ukiwa nyumbani, unajiandaaje sasa juu? Kwani unajua kabisa kwamba miaka 24 unatakiwa uoe uwe na mke.
Kwa hiyo sasa
Mm.
kusema hivi.
Ah, uwe unatazama huku wanatutazama watazamaji. Kwa wewe mpaka sasa hivi miaka 24 au una mke sasa hivi?
Hamna, nimepiga mimba.
Umempa mimba mwanamke, ni mtoto wa watu. Ana muda gani na hiyo ujauzito? Sogeza simu hapa.
Sasa hivi
Huyu unatoa sauti, ana miezi hata 5.
ana miezi 5.
Umepiga mimba mtoto wa watu. Je, umeenda kujitambulisha?
Hamna.
Hamna. Sasa huoni kwamba ni jambo ambalo kidogo litakuletea kesi?
Kwani
Si umepiga mimba mtoto wa watu na hujaenda kujitambulisha?
hamna, siwezi.
Hawezi kushtaki. Kwa nini?
Hawawezi.
Ile familia haina hayo mambo. Umeiangalia ukaichunguza hivi.
Nimeangalia nikachunguza
Ukaichunguza. Sasa unapeleka matumizi.
mpaka
Unampa kama shilingi ngapi sasa?
hata 20 nampa.
Unampa hata 20,000 kwa siku, kwa wiki?
Kwa siku hata akiomba hata leo.
Unampa 20,000, lakini mpaka aombe, asipoomba umpi.
Eh. Eh. Sasa mtu ajuaje kuomba
Mtazamaji, niko na wadogo zangu hapo Usukumani kabisa hapa. Huyo rafiki yangu anani sasa namuuliza swali, bora yeye anasema amepiga mimba mtoto wa jirani yake, wa ndugu yake, wa mtu fulani, wa jirani. Sasa namuuliza yeye, vipi ndugu zako? Ndugu zako hawezi kufuatilia? Anasema hao hawezi kunifunga chochote. Akasema hivyo. Sasa namuuliza swali jingine kwamba je, unapeleka matumizi kwa huyo uliyempa mimba? Anasema napeleka. Umenielewa vizuri? Lakini sasa najiuliza kwamba je, anampa hiyo pesa kila wiki au kila siku? Anasema muda wowote akiomba nampa, asipoomba anasema mimi simpi. Sasa unahudumia hawa watoto, hiyo mimba unahudumia, unahudumia, una uhakika kwamba hivi au yani moyo wako umeridhia kwamba utamuoa huyo mwanamke au ndio unatafuta tena mwanamke mwingine?
Eh, na hapo sasa ni kitu
Ni vitu viwili. Na tunataka sasa kujua kwamba kwa huyo mwanamke ambaye umempa mimba na sasa hivi yuko kwao na unasema hawezi kushtakiwa kufanya chochote, na wewe huko huko unachunga ng'ombe, alafu je, mpango wako sasa wa yule binti ni kumwacha kwao apigwe mimba kule kwingine na wewe unatafuta mwanamke mwingine tena, au unataka kumuoa?
hapo sasa ni jukumu langu.
Ni jukumu lako. Sasa si ndio maana nataka kujua, je, unataka kumuoa huyo ndio umekusudia kumuoa au ndio hivyo basi imeisha hivyo?
Sijajua sasa.
Haujajua. Sasa kwa nini hujajua wakati ulikuwa tayari umeingia katika mahusiano na umempa ujauzito? Wewe wakati unaingia naye mahusiano huku umejipanga.
Hamna, umesikia, umesikia, umesikia. Mimi nilikuwa nalala naye.
Wewe ulikuwa unalala naye. Mwisho wa siku kikatokea cha kutokea.
Eh, bahati mbaya
Ikatokea bahati mbaya.
bila hata malengo ya
Ukiwa hata na lengo la kumuoa, ikajitokeza tu ujauzito.
eh,
Sasa wewe kwa nini unatembea na mwanamke au unalala na mwanamke mtoto wa watu pasipokuwa naye malengo yoyote?
sasa nikubalia mwenyewe.
Alikukubalia mwenyewe. Kwa hiyo alikukubalia mwenyewe. Eh? Kwa hiyo na wewe ukaona kwamba hapa sasa wewe ndio ulimapproach au yeye ndio alikufuata?
Hamna, nilizungumza naye.
Ulimtongoza wewe.
Eh,
Sasa uone kwamba wewe ndio ulianza kuchokoza kwa sababu unatakiwa kwamba kubeba mzigo huo sasa wa kumuoa.
hamna, hapo wote tulikubaliana.
Wote mlikubaliana. Kwa hiyo hamkukubaliana kuoana.
Eh, kulala naye, eh, kuwa na mahusiano.
Mlikubaliana kulala tu na mahusiano. Bahati mbaya imetokea mimba.
Eh,
Baada ya kumwambia sasa kwamba amekukwambia wewe amepata ujauzito.
eh, ameniambia.
Amekwambia wewe sasa ukasema kwamba hii mimba ukaikubali.
Eh, nimekubali.
Umeikubali. Sasa na lengo la kuhusiana kuoa, yeye akikwambia kuoana, ameshakwambia ama hajakwambia?
Aliniambia.
Ila wewe ukasemaje sasa?
Mimi mwenyewe sijajipanga.
Ukamwambia mimi sijajipanga. Ongeza sauti sasa, rafiki tunapiga story.
Nikamwambia sijajipanga.
Ukasema kwamba mimi sijajipanga kukuoa. Si wewe kwa nini si huyo sasa ndio umuoe kwa sababu tayari umeshapata naye mtoto. Unataka uoe huku na kuoa huku na uoe kwa nini wakati wewe mwanamke umehangaika naye bado ni kijana? Yeye ana miaka kama mingapi?
Eh, hata 25.
Ana miaka kama 25. Wewe una miaka 24. Kwa hiyo kama anakuzidi yeye.
Sasa
Kwa hiyo mtakuwa kama mnalingana, lakini hamtalingana bado atakuacha mbele. Eh.
hiyo ni
Hiyo umemweka. Okay, sawa. Sasa kwa nini sasa wewe unasema umuoi wakati ulikuwa unatembea naye? Huoni kwamba sasa utakuwa umemtendea kitu kibaya sana?
nani
Sasa uone kama umemharibia usichana wake. Kwa nini wewe usingemwacha?
hamna, sio kumwharibia usichana wake. Sasa alikuwa amezaa mtoto mmoja.
Ah, kumbe alikuwa na mtoto tayari.
Eh,
Kwa hiyo wewe naye umempa mtoto mwingine.
eh,
Ah. Sasa hivi ile mimba umesema ina miezi mingapi?
mitano.
Miezi 5. Sasa wewe ili kutoka nyumbani, unataka kutoka nyumbani, si ndio? Unatarajia kutoka nyumbani kwenda kujitegemea mwaka gani? Sasa hivi bado kabisa. Umri huu unasema bado?
Eh, bado.
Miaka 24 huko nyumbani.
Eh, bado.
Una mashamba?
Eh, hamna.
Unalima? Ya kwako ya kwenu?
Ya
Ya kwenu. Mko wangapi? Mko 7. Wote wanaume. Wanawake wapo? Wanaume wako wangapi?
Wanawake.
Wanawake wako wangapi? Wanaume watano. Wewe ni wangapi? Eh.
Wewe wa pili. Wewe umesoma?
Nilikomea darasa la sita, darasa la.
Ulikomea darasa la sita ukaamua kuiacha shule. Kwa sababu gani uliacha shule sasa?
Nilishindwa.
Ulishindwa tu ukaamua kuacha tu, au masomo yalikuwa hayaingii kichwani?
Hapana,
Mtazamaji, nilikuwa napiga story na rafiki yangu hapa na ni kweli mimi nimeburudika katika interview ya kuzungumza. Tunapeana tu tuseme nini, morali. Tunaona kwamba tukiwa kama vijana tunapitia changamoto nyingi, kwa hiyo hata mimi haya maisha nimeyapitia. Sasa unajua ni maisha ya village. Sasa maisha ya village, unajua malezi yanachangia pia kutokana na maswali ambayo nimemuuliza tokana kwamba mimi sio mwandishi wa habari kihivyo, lakini na experience ya kujaribu kumuuliza ili upate mawili matatu. Kwa hiyo kiukweli huyu rafiki yangu amenifurahisha kwa sababu anasema yeye amempa ujauzito binti na huo ujauzito hakutarajia, na wao walielewana tu kwamba itokee hivyo imetokea, walale, alafu baada ya hapo maisha yaendelee. Bahati mbaya mimba imetokea. Mimi nishauri kijana mwenzangu, hata kama umejikuta umetembea na mwanamke akapata ujauzito, usije ukakataa mtoto yule. Mtoto yule ni baraka kutoka kwa Mungu, haijalishi amepatikana katika mazingira gani. Jambo jingine, nashauri kama kijana, usifanye mistake kama aliyoifanya huyu rafiki yangu. Huyu rafiki yangu amefanya mistake moja ambayo ni hatari sana, kutembea na mwanamke ambaye hajamridhia, na huku anajua kabisa mwanamke anaweza kabeba ujauzito hivyo. Sasa ina maana huenda yule mwanamke hakumridhia, amejikuta tu amepata nini, ujauzito. Sasa kuhusiana swala kumuoa halipo, na yule mwanamke na yeye kiufahamu, binti yule na yeye hakuwa hata na mfumo huo. Ina maana tu kwamba kijana, usiishi maisha ya kufanya vitu pasipokuwa na malengo. Usikubaliane na starehe ya muda mfupi inayoweza kukuharibia maisha yako. Sasa unaona kijana kama huyu, yeye anasema kwamba yani yeye hana malengo ya kuoa, kwamba yeye walikubaliana ni kukubaliana kwamba alimkubalia yeye mwanamke. Kwa hiyo yeye anasema mimi sina kosa kwa sababu sikumwambia kama nitamuoa. Kwa hiyo kijana, jitahidi wewe kijana wa kike kuwa makini, kijana wa kiume kuwa makini. Maisha yako ni maamuzi ya leo unayoamua, inaweza kaleta yakakuzuia sana huko kesho kufanikiwa kimaisha. Mungu akubariki, nikutakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.